Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Leo insha Allah katika darsa yetu ya somo la nahwu katika kitabu ambacho tunakwenda nacho Al-Mumti'u fi Sharhi al-Ajurrumiyya, tutaondokea katika mlango unaosema alamatul ismi, alama za jina. Kwa kukumbushia, tumemalizia mlango wenye kuzungumzia ajzaul kalam, yani sehemu za maneno. Ikiwa mada ile ilikuwa inazungumzia kuwa lugha ya Kiarabu, maneno yanayotumika katika lugha ya Kiarabu yamegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ism, kuna jina, na sehemu ya pili ni fi'l, kuna kitendo, na sehemu ya tatu ni harfun, yani herufi zinazokuja kuunganisha maana katika sentensi ya lugha ya Kiarabu. Sasa hivi vitu vitatu ambavyo tumeambiwa ndiyo vinaunda maneno ya lugha ya Kiarabu, leo tunaanza kutajiwa kila kimoja alama yake ni nini, ili wewe unapoona kwenye kitabu maelezo yameandikwa, ukiona tu hii hapa utajua hii ni alama ya jina, hii ni alama ya kitendo, na hii ni alama ya herufi. Na darsa hii ni darsa muhimun jiddan, kwa sababu kupitia darsa hii utakapokuwa ukiona tu unafahamu hii ni ismu, hii ni fi'li, hii ni harfu, ndiyo tayari unapata wepesi wa kuweza kuliirabu hilo neno. Lakini kama neno hutolijua hili ni neno aina gani, basi baadaye uko mbele tunakwenda kupata tabu. Kwa hivyo kila ukizingatia kwa umakini katika darsa hizi za mwanzo, ndio unazidi kupata wepesi katika darsa zinazofuatia huko mbele. Anasema alamatul ism, alama za jina. Qala almusannifu rahimahullahu ta'ala, amesema mwandishi Allah tabaraka wa ta'ala amrehemu, falismu yu'rafu, basi jina litafahamika. Alismu yu'raf, jina linafahamika. Yani wewe mwanafunzi utakuwa na uwezo wa kulifahamu kwamba hili ni jina. Utalifahamu vipi? Bilkhafdhi, kwa alama yake ya kwanza inayoitwa alkhafdh. Alkhafdh ni nini? Tutaona mbele insha Allahu taala tutakapokuwa tunatoa maelezo. Anasema watanwin, na alama ya pili ni tanwin. Tanwini nayo ni nini? Tutaona maelezo insha Allah hapo mbele. Asema alama ya tatu wadukhuli alalifi wallami, na kuingia kwa alif na lam, hiyo ni alama ya tatu. Wa hurufi lkhafdhi, na herufi za khafdhi, yani kuna herufi maalum, hizo herufi zinapokuja tu moja kwa moja zinasababisha hukumu ya khafdhi. Na hizo ni herufi gani? Anasema wahia, nazo ni min. Herufi ya kwanza ni min. Herufi ya pili wa ila, na herufi ya tatu an, na herufi ya nne ni ala, na herufi ya tano ni fi, na herufi ya sita ni rubba, na herufi ya saba ni alba, ni be, na herufi ya nane alkafu, na herufi ya tisa ni allamu. Kisha akasema wa hurufu lqasami, na kuna zile herufi za kiapo pia ni herufi, lakini herufi hizi special zinatumika kwa ajili ya kuapa tu. Mtu anapotaka kuapa anatumia herufi hizi. Akasema wahia, nazo herufi hizo alwau walbau watau, ni wau na ba na ta. Mtu akiapa husema wallahi kwa wau, au anasema billahi kwa ba, au anasema tallahi kwa ta. Hizi ndo maana zikaitwa herufi za kiapo. Lakini pia hizi herufi za kiapo zinaitwa ni herufi za jarri, kwa sababu lazima kule mbele litakuja jina ambalo litatiwa alama jarri kwa hizi herufi za kiapo. Kama hivyo unavyoona wallahi, mwisho lazima imalizikie hiyo alama ya khafdhi. Hasa hapa kwa ujumla ametaja hizi alama nne, na sisi insha Allah tunakwenda kumwangalia Malik al-Mahdhari anavyozisherehesha hizi alama nne katika alama za majina. Taban alama za majina ni nyingi zaidi ya nne, lakini sisi tutatosheka na hizi ambazo amezitaja kwenye kitabu. Tutakaposogea katika vitabu vinginevyo tutaziona zinavyozidi kuchambuliwa alama za ziada, lakini hizi ni alama kuu za majina. Anasema asharhu, tunaingia katika sharhi, yani uchambuzi. Hapa ni pahala sasa pakusikilizana vizuri. Asema lamma faragha almusannifu, wakati alipomaliza mwandishi wetu alipomaliza min dhikri aqsami lkalami, kutaja vigawanyo vya maneno.
Huko nyuma tumeona maneno yanagawanyika sehemu tatu: jina, kitendo, herufi. Kwa hivyo alipomaliza tu ile darsa na ile mada ya kutaja vigawanyo vya maneno, sharaa, ameanza fi bayani, katika kubainisha alamati kulli qismin, alama za kila kifungu. Vifungu ni vitatu na kila kifungu kina alama zake. Anasema lamma faragha almusannifu, wakati alipomaliza mwandishi min dhikri aqsami alkalami, kutaja vigawanyo vya maneno. Maneno yamegawanyika sehemu tatu. Alipomaliza kutaja hivyo, sharaa, sasa ameanza fi bayani, katika kubainisha alamati kulli qismin, alama za kila kifungu. Fabadaa bilism, kwa hivyo akaanza na jina. Fabadaa bilism, akaanza na jina. Wa dhakara lahu arba'a alamatin, na akalitajia. Wa dhakara lahu, na akalitajia hilo jina, arba'a alamatin, alama nne. Bimaana akimaliza hapa kutaja alama nne za majina, darsa inayofuatia atataja alama za vitendo, darsa inayofuatia atataja alama za herufi. Kwa hivyo sisi sasa hivi hatudili na vitendo wala hatudili na herufi, tunadili na jina. Na hili jina limetajiwa arba'a alamatin, alama nne. Anasema idha wajadta wahidatan minha, pindi utakapokuta moja tu katika hizo nne. Alama ni nne, lakini wewe utakapoikuta moja tu fi kalimatin, katika neno lolote limeandikwa hapa neno hili, neno liloandikwa hili, ukaiona alama moja katika hizi nne tutakazozisoma leo, basi anasema au raaita, au ukiona, yani ukihisi katika kichwa chako, annaha taqbaluha, kwamba hili neno linaikubali ile alama. Mathalan wewe hukuona ile alama, lakini ukilitizama hili neno ukapima kwa akili yako na ilmu ambayo tayari ushasoma, ukahisi nikiingiza alama hii, hili neno litaikubali ile alama. Aha, basi anasema arafta annaha ismun, utatambua kwamba hilo neno hilo ni jina. Arafta annaha ismun, utatambua kwamba hilo neno ni jina. Hebu kidogo tutoke tuingie katika mifano. Tutoe mfano ili yaeleweke maelezo haya ambayo ameyataja Malik al-Mahdhari. Mathalan sisi tuna neno letu, neno letu sisi ni kitabun. Neno letu ni kitabun. Katika alama nne ambazo zimetajwa, tujiulize alama ipi ambayo tunaiona hapa. Alama ya kwanza imetajwa al-khafdh. Al-khafdh maana yake ni ile kasra. Mwisho wa neno utaona kasra kama atakavyofafanua hapa. Kwa hiyo tukilitizama neno kitabun hatuoni kasra pale kwenye ba, yani mwisho wa neno, ile alama haipo. Haya, tutafute alama ya pili, at-tanwin. Tanwin ni ile ukiona kuna dhamma mbili au fatha mbili au kasra mbili. Hasa tuliangalie hili neno tanwin ipo au haipo. Bila shaka utaiona ipo, kitabun, mwisho pana tanwin. Kwa hivyo hapa ndo pale aliposema idha wajadta wahidatan minha, utakapokuta moja tu katika hizo alama nne. Ndio hii hapa tushaikuta tanwin. Tumeelewana vizuri? Lakini wakati mwingine akasema au raaita, au ukiona. Kuona sio kwa jicho, yani kuona kwa akili. Ukiona kwa akili yako, annaha, kwa hakika hili neno kitabun, takbaluha, linazikubali zile alama. Kwa mfano neno hili kitabun hapa halina alama ya dukhulul alifi wal lam, kuingiliwa na alifu na lam. Yani hapa mwanzo inatakiwa iingie na alif na lam. Sisi hatuioni alif na lam hapa mwanzo. Mwanzo tunaona kaf. Sasa je, inakubali hili neno halikubali? Hebu tujaribu kuingiza. Tukiingiza alif na lam, hili neno litasomeka alkitabu. Bimaana hili neno kitabun asili yake halina alif na lam, lakini tulipoingiza alif na lam ikakubali na hakuna mashaka yoyote, neno liko katika position nzuri, alkitabu, ile alama imekubali. Aha, basi ukiona kwamba hilo neno linakubali moja katika alama hizi, arafta, utatambua annaha ismun, kwamba hili neno kitabun hili ni jina, sio fi'lun wala sio harf. Kwa hivyo nadhani huu ni mfano mmoja tu ambao utakufungua kidogo kichwa chako kufahamu hizi ibarat ambazo amezitaja hapa. Tayib, anasema ihdaha, mojawapo katika hizo alama nne, ihdaha, mojawapo, Alkhafdhu ni ile inayoitwa alkhafdhu. Nini khafdhu? Tusikilizane kwa umakini vizuri, kwa sababu hapa ni pahala panapohitaji umakini. Anasema wa huwa ibaratun an, na hiyo khafdhi, wa huwa, na hiyo khafdhi hiyo, ibaratun an, ni kitu kinachojuilisha alkasrati, ile kasra. Kwa hivyo ukisikia alkhafdhu, basi neno hili khafdhu linajuilisha kasra, allati, kasra ambayo yuhdithuha alamilu, anaileta au inaletwa na kitendakazi. Alamilu ni kitendakazi. Nini maana ya kitendakazi? Kitendakazi maana yake kuna vitu maalum katika lugha ya Kiarabu vinatenda kazi hiyo ya kuleta hiyo kasra, havileti kazi nyingine. Na kuna vitu maalum katika lugha ya Kiarabu vinatenda kazi ya kuleta fatha, na kuna vitu maalum katika lugha tutaviona vinatenda kazi ya kuleta dhamma. Kwa hivyo vitu hivyo vipo na kila moja anafanya kazi yake. Sasa hapa tunazungumzia al-amil, kitenda kazi. Kitenda kazi maana yake ni nini? Kitu ambacho daiman kinakuja kufanya kazi ya kusababisha lile neno linalokuja mbele yake lipate kasra mwisho. Kwa hivyo hichi kitu hichi ndiyo kinasema yuhdithuha al-amil, inaletwa hiyo kasra, inaletwa na hicho kitenda kazi. Narudia, anasema al-khafdhu ni nini? Moja kwa moja ukisikia khafdhu kwenye kichwa chako ufahamu wa huwa ibaratun an, na hiyo ni ibara inayojuilisha, ibara inayojuilisha alkasrati, ile kasra, ibara inayojuilisha kasra, allati, kasra ambayo yuhdithuha alamilu, inaletwa na kitendakazi. Hebu tuone mifano wa hiyo kasra. Anasema nahwu, mfano bismi llahi arrahmani arrahim. Angalia hii aya, bismillahi arrahmani arrahim, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu viumbe wake. Anasema fakullun, kila moja. Ukiona hivi imekuja fakullun, imekuja tanwin, na nishawahi kutaja huko nyuma, maana kadiria hapo mbele kuna neno wahidin au wahidatin. Anasema fakullu wahidin, kila moja, min ismin wallahi warrahmani warrahim. Yahesabu maneno hayo. Neno la kwanza ism, neno la pili arrahmani Allahi, neno la tatu arrahmani, neno la nne arrahim. Anasema fakullu wahidin, kila moja katika maneno haya. La kwanza ism, la pili Allahi, la tatu arrahmani, la nne arrahim. Kila moja katika maneno haya asmaun, yote ni majina haya yote. Liwujudi alkasrati fi akhiriha, kwa kule kupatikana kasra mwisho wake. Tuanze kuangalia neno ismi pale kwenye mim pale utaikuta kasra bismi. Hii kasra hii kwenye herufi ya mwisho hii ndiyo yaonyesha kwamba hii ni ismu. Hili neno ismi hili lenyewe ni ismu, yani ni jina. Allahi mwisho pana kasra vile vile. Kwa hivyo hii kasra ndio inaitwa khafdhu. Sasa kasra hii ndiyo inaonyesha kwamba hili neno Allahi ni ismun, sio fi'lun wala sio harfun. Kadhalika neno Arrahman, neno Arrahman lina kasra mwisho. Sisi tunadili na hii kasra tuko sasa hivi. Kwa hivyo hii kasra tukuiona katika neno Arrahman, maana yake yamaanisha Arrahman ni ismun, kadhalika Arrahim, Arrahim ni ismun. Kwa hivyo hapa pana hivyo tulivyo, kuna kitu tumetaja nyuma, al-amil, kitenda kazi. Kuna vitenda kazi vilivyosababisha haya ingie kasra, kwa sababu mwenye kitabu hiki Al-Mumti'u fi Sharh al-Ajurumia hapendi, huku mwanzo ameandika hapendi tutoke nje ya maudhu, kutaja faida kubwa zaidi zilizokuwa nje ya kitabu. Hakupendelea yeye mwanafunzi apewe hizo, nami sitoziingia sana hizo kwa sababu kwenye maudhui yake zitakuja. Manake hapa pana kitu, pana harfu aljarri, kadhalika pana idhafa, kadhalika pana atabaiya. Lakini kwa sasa usipeleke akili yako, usitafute wewe huyo amil yuko wapi. La, atakushughulisha kwenye kichwa chako. Wewe akili yako iconcentrate na kwamba nikiona neno mwisho lina kasra, hiyo ni alama, ni alama katika alama za majina. Nadhani tumefahamiana vizuri. Anasema athaniyatu, alama ya pili, at-tanwinu ni tanwini. Nini maana ya tanwin? Anasema tanwin maana yake wa huwa ibaratun, na hiyo ni ibara. Hili neno tanwini hili ni ibara an dhammatain, inayojuilisha dhamma mbili, dhamma zikiwa mbili, Au fathatain, au fatha zikiwa mbili, au kasratain, au kasra zikiwa mbili. Kwa hivyo ukisikia tanwin, kwa mujibu wa maelezo yake hapa anasema ni dhamma mbili au fatha mbili au kasra mbili. Lakini hii lazima nifafanue kidogo ili tuelewane vizuri. Hii ni taarif au definition wanayopewa watoto wadogo. Kiuhalisia tanwin sio hizi. Hii fatha mbili au kasra mbili au dhamma mbili ni alama ya tanwin, sio tanwin yenyewe. Tanwin ni nini? Naomba tutulize vichwa vyetu kwa umakini ili tufahamiane vizuri. Tanwin ni ile nun sakina, nun yenye sakina, yenye sukun, nun ambayo inakuwepo mwisho wa majina, mwisho wa majina, sio vitendo wala sio herufi, mwisho wa jina. Na nuni hiyo haiandikwi bali inasikilikana tu katika matamshi. Naomba nitoe mfano ili tuelewane vizuri. Angalia neno letu hili kitabun. Kitabun. Ukiambiwa uhesabu herufi utasema kaf ndiyo herufi ya kwanza, ta ndiyo herufi ya pili, na alif ndiyo herufi ya tatu, na ba ndiyo herufi ya nne. Hizi ni herufi nne tu, kitabun. Lakini huku mwisho we mwenyewe ukitamka unasikia kama kuna nun ina sukun, kitabun, unaisikia hiyo nun yenye sukuni. Sasa hiyo nuni yenye sukuni hiyo haiandikwi, lakini inatamkwa. Hiyo ndo inaitwa at-tanwin. Sasa ukiandika kitabu kisha mwisho ukiitia hiyo nuni ya sukun, na ukiandika kitabun mwisho ukitia dhammatain, utaona haya maneno yanatamkika sawa sawa. Hili linatamkika kitabun, mwisho kuna nuni na sukun ambayo tumeiandika kwa sasa, na hili hapa kitabun hakuna nun, lakini tumeweka dhamma mbili. Ndio wanavyuoni wakasema kwamba hii nuni sisi hatutaki kuiandika, tutaiandika mara ngapi katika kila neno hii nuni yenye sukuni? Wakasema tutaiondosha, lakini tukiiondosha watu watajuaje kwamba ipo wakati haijaandikwa, hawaioni katika maandishi? Wakasema tutaweka kama neno lina dhamma mwisho, kitabu, hapo mwisho si pana dhamma, basi tutaweka dhamma mbili. Ukiona dhamma mbili tu unajua hapa kuna nun inaning'inia, lakini haikuandikwa. Na kama neno linamalizia na fatha, kwa mfano kitaba, kitaban, tutaweka fatha mbili ili hii fatha ya pili hizi zikishakuwa mbili upate ujue kwamba kuna nuni inaning'inia, na hivyo hivyo kwenye kasra mbili. Kwa hivyo tanwini ni nini? Tanwini ni ile nun inayoning'inia mwisho hapa ambayo haijaandikwa, lakini unaitamka, unaisikia. Ile ndio inaitwa tanwin. Haya, hii fathatain na kasratain na dhammatain mbona zinaitwa tanwin? Ndiyo, zinaitwa tanwin kwa sababu ya kusomeshwa watoto wadogo, lakini hizi ni alama zinazojuilisha kwamba hapa kwenye hili neno pana tanwin imefichwa. Kwa hivyo sisi tutapita tu kama hivi ambavyo yeye ameelezea, lakini watu wote waelewe kwamba tanwin sio dhammatain na fathatain na kasratain. Hizi ni alama zenye kujulisha kwamba pana tanwin. Nadhani kila mmoja hapo atakuwa ameelewa vizuri. Sasa anasema nahu qaulihi ta'ala, mfano wa kauli yake Allah mtukufu inachoonyesha mifano ya tanwin. Anasema wujuhun yauma idhin khashi'atun. Angalia hayo maneno yanavyomalizikia mwisho wake. Wujuhun, pana dhammatain hapo, dhamma mbili. Yauma idhin, pana kasra mbili. Khashi'atun, pana dhamma mbili. Amilatun, pana dhamma mbili. Nasibatun, pana dhamma mbili. Tasla naran, pana fatha mbili. Hamiyatan, pana fatha mbili. Tusqa min ainin, ainin pana kasra mbili. Aniyatin, na aniyatin pana kasra mbili. Hizo ndizo anazotaka yeye muzizingatie. Tarjama ya aya hizi anasema wujuhun, kuna baadhi ya nyuso, yani kuna baadhi ya sura huko yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, khashia, zitakuwa zimejaa na uoga na hofu. Amilatun, zitakuwa zikifanyishwa kazi, nasiba, kazi ambazo ni nzito, kazi ambazo ni ngumu. Tasla naran, zitaingia katika moto, yani watu wenye nyuso hizo wataingia katika moto hamia, unaowaka kwa muwako mkali sana. Tusqa, watanyweshwa huko motoni, watanyweshwa min ainin, katika mto au chemchemu ambayo aniyatin, inachemka Yani maji yake yanachemka yanachemka sana. Hatuko katika haja ya kuelezea tafsir, bali tupo katika kuangalia alama ya tanwin. Akasema fakullun, kila moja. Nimekwambia ukiona kullun hapo mbele kadiria kuna neno wahidin au wahidatin. Fakullu wahidin, kila moja, min, katika haya maneno yafuatayo yaangalie: wujuhun la kwanza, yaumaidhin la pili, khashi'atun la tatu, amilatun la nne, nasibatun la tano, naran la sita, hamiyatan la saba, ainin la nane, aniyatin la tisa. Anasema maneno yote haya asmaun, haya yote ni majina haya yote, hakuna fi'li hapo wala hakuna herufi. Kwa nini? Anasema liwujudi tanwini fi akhiriha, kwa kupatikana, liwujud, kwa kuwepo au kwa kupatikana atanwini, ile tanwini, fi akhiriha, katika mwisho wake. Hii ni alama ya pili. Nataka leo tustopie katika darsa yetu hapa, kwa sababu kuna vitu vingi tumevitaja hapa, wanafunzi wanatakiwa kuvidhibiti na vitu hivyo havihitaji papara. Tutastopie darsa hapa ili tuende taratibu. Tukija insha Allah katika darsa inayofuatia tutakuja kukamilishia alama ya tatu na alama ya nne na hatimaye insha Allah huenda tukaimaliza darsa yetu. Nataka tufanye summarize, ufupisho wa darsa ambayo tumeisoma leo. Tumeanza kusoma darsa inayosema alamatul ism, alama za majina, na tukasema kwamba mwandishi aliandika kitabu Al-Ajurumia ametaja alama ngapi? Ametaja alama nne. Alama ya kwanza ni al-khafdhu, yani tumesema khafdhu maanake ni ile kasra unayoiona mwisho wa neno. Bila shaka yoyote hii kasra sio peke yake khafdhu, ziko alama nyinginezo, lakini kwa sasa usiipeleke akili yako huko. Baadaye utakapokuwa mkubwa utaambiwa alama nyingine ni hii, na hii ni khafdhu, na hii ni khafdhu. Mambo yanakwenda kwa tadarruj, unapanda daraja ngazi moja baada ya moja. Kwa sasa ukiambiwa al-khafdhu, elewa ni ile kasra unayoiona kwenye mwisho wa neno. Alama ya pili ni tanwin, na tanwin tumesema ni ile nun ambayo ina sukun. Nun hiyo haiandikwi bali inatamkwa tu. Sasa vipi watu watajua kwamba nuni hiyo ipo? Tumesema ndio ikawekwa alama yake, fatha zinakuwa mbili au dhamma zinakuwa mbili au kasra zinakuwa mbili. Hii ndiyo ufupisho wa darsa ambayo tumeisoma leo, na mifano ya al-khafdhu ametoa aya bismi, naona pana kasra hapo, bismillahi pana kasra mwisho, arrahmani pana kasra mwisho, arrahimi pana kasra mwisho. Kadhalika wujuhun pana tanwini ya dhamma mbili, yaumaidhin pana tanwini ya kasra mbili, khashi'atun mpaka mwisho. Hapo utaona pana hizo tanwin, na hayo yote ni majina kwa sababu ya alama ambazo tumeziona ndani ya maneno hayo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.